Katika kile kimetajwa kama kuonesha bado kina ushawishi mkubwa katika siasa za nchi hiyo, chama tawala ANC kilikusanya umati mkubwa hapo jana jijini Johannesburg, kikiahidi kuleta mabadiliko licha ya tuhuma za rushwa na shida au kupanda kwa gharama za maisha. Kwa upande wake, chama cha upinzani cha The Economic Freedom Fighters EFF chake Julius Malema nacho kilihitimisha kampeni zake sambamba na ANC, ambapo kimeahidi kufanya mabadiliko makubwa ya sera za ardhi na kufufua uchumi. Nacho chama cha Democratic Alliance DA kimehitimisha kampeni zake Jumapili hii nje kidogo ya jiji la Johannesburg, viongozi wake wakikashifu chama tawala kwa kushindwa kuongoza.
As I am here, I can already smell the sweet smell of victory as we are here in Vilakazi Street.
No one must leave here and say, "No, we are done. Our rally was successful. We have already won the elections." We have not won the elections. We are starting now. We start from here. We are marching straight to Pretoria to take over the Union Building.
Aidha, chama cha Umkhonto we Sizwe kinachoongozwa na rais wa zamani Jacob Zuma katika kuhitimisha kampeni zake kimewataka raia kuiangusha serikali iliyoko madarakani, kikijinasibu kuwa na sera mbadala kuijenga nchi hiyo.
None were unemployed, we don't work, there is no resources for us to work. So now we want change for us. The ANC got 27 years, but it didn't do anything for us. It's just a brocade party. They are giving job to another one, to another. The poorest were going to be poor. The richest are going to be the richest. So now we want the change. That's all.
I'm here to support MK because we think there will be a better tomorrow with MK, since ANC hasn't been doing their promises as they always say they will. So I think that us as the youth, we should unite together and try to see a better tomorrow with MK and support our political parties and make sure that as the youth we all vote so that we can have better jobs, people can be able to go to varsities, and so that we don't have to pay for our fees.
Nchini Afrika Kusini ni lazima mtu achaguliwe kuwa mbunge kabla ya kuteuliwa kuwa rais.
Haulethu umshini wami, umshini wami.
Kuhitimishwa kwa kampeni ni ishara kuwa maamuzi sasa yako mikononi mwa raia wa nchi hiyo ambao watapiga kura Jumatano wiki hii kuamua mustakabali wao katika moja ya uchaguzi unaotajwa utakuwa na upinzani mkali. Raia wa Afrika Kusini walio nje ya nchi tayari wamepiga kura na mwanzoni mwa juma itakuwa zamu ya wapiga kura milioni 1 walioomba kuwasilishwa, wazee walio na umri mkubwa, wafungwa, wagonjwa kabla ya upigaji kura siku ya Jumatano. Chama cha ANC kinawajibika kwa kiasi kikubwa kwa ukosefu wa ajira unaoathiri karibu theluthi moja ya taifa nzima. Zaidi ya wapiga kura milioni 27 waliojiandikisha watapiga kura kwa orodha sawia. Wabunge wapya 400 watamchagua rais. Kiongozi wa chama cha Umkhonto we Sizwe MK Jacob Zuma alitangazwa kuwa hastahili kuwania kiti siku 10 kabla ya uchaguzi kutokana na kupatikana na hatia ya dharau mwaka 2021. Picha yake hata hivyo itaonyeshwa kwenye karatasi za kupiga kura ambazo tayari zimechapishwa, imesema tume ya uchaguzi IEC. Kulingana na waangalizi kadhaa, kutogombea kwa Jacob Zuma hakutaathiri kura kwa niaba ya Umkhonto we Sizwe ambayo yeye anabaki kuwa kiongozi. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.
Umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela. Umshini.
Umshini wami, umshini wami,